Karibu katika channel yangu Rukia Tsuma. Please subscribe, comment, like and share.
Karibu. Leo nataka kuzungumza na wale watu ambao wanafanya mambo mazuri mtaani, katika jamii, katika familia zao. Mambo mazuri nikimaanisha kwamba anawahudumia, yani yeye ndo tegemezi labda katika familia. Yeye anasaidia mayatima, anasaidia wakongwe, anasaidia nyumba ya wazee. Yani kwa ufupi ni mtu ambaye haijalishi yeye ni kiongozi, ni mtu wa kawaida, anafanya mambo mazuri sana. Sio wote, lakini kuna baadhi ambao huwa wanakosea na Mwenyezi Mungu hata pia huwa hapendi. Namaanisha kwamba mkono wa kulia unapotoa, haitakikani mkono wa kushoto ujue kwamba mkono wa kulia leo umefanya kitu ama umetoa kitu. Wacha vitendo vyako, wacha matendo yako ya kutangaze, matendo yako ya kusifu. Yaani wacha ile jamii, wacha wale wanafamilia, wacha wale unaowasaidia ama unaowapa usaidizi wowote ule, wakutangaze na sio wewe mwenyewe kujitangaza. Haitakikani hivyo ama haipendezi na haifai, mbona ujitangaze? Kwa sababu kama wewe unafanya mazuri, unatenda wema, bila shaka sifa zitakufikia wewe mwenyewe tu. Mtu fulani ni mzuri, mtu fulani huwa anatenda hivi na hivi, mtu fulani wallahi Mwenyezi Mungu amzidishie. Kwa sababu gani? Unafanya mambo mazuri ama unatenda mambo mema. Lakini sasa wewe unapojisifia haileti ile mvuto wala haileti ile kwamba basi sasa kama huyu anafanya wema mbona ajitangaze? Haipendezi. Wacha watu wakusifu, wacha jamii kusifu, wacha wanafamilia wakusifu. Usijisifu, wacha vitendo vikusifu. Wazungu pia nao wakasema kwamba actions speak louder than words. Kwa hivyo wacha vitendo vikusifu, wacha matendo yako yakusifie. Wacha wale unaowafanyia wema, unaowatendea wema wakusifu badala ya wewe mwenyewe kujitangaza. Si jambo zuri. Asante kwa kutazama video hii, usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu punde ninapo upload.